Mzee Lutu baada ya kuokolewa toka Sodoma na Gomora kule kwa mashoga. Wengi mnakumbuka Lutu ndugu yake Ibrahim alikuwa anaishi katika miji ya Sodoma na Gomora, na ile miji ya Sodoma na Gomora ilikuwa imekubuu kwa ndoa za jinsia moja. Kwa Lutu ndugu yake Ibrahim alikaa katikati ya wasagaji na wafiraji. Tumeisoma Sodoma na Gomora kwenye kitabu cha Luka sura ya 10 mstari wa 5 hadi wa 12. Kuna Sodoma na Gomora pale mwisho. Maana yake Mungu anakumbusha tukio la ushoga na usagaji ni chukizo mbele zake. Biblia inasema usilale na mwanamume mwenzako kama ulalavyo na mwanamke, ni machukizo kwa Mungu. Leo kuna utamaduni wa kishenzi wa Sodoma na Gomora umeingia duniani. Watu wanatafuta haki za binadamu, wanasahau kuna haki ya Mungu. Kwa jamii yetu ya Kitanzania ni lazima ilinde maadili yake kwa kukataa ushoga na usagaji ndani ya nchi hii. Kizazi chetu kinaharibika. Bwana akaichoma miji ya Sodoma na Gomora. Na nilikuwa naangalia juzi kwenye Twitter, mtandao wa Twitter, ex Twitter, wanaruhusu na kutetea mambo ya ushoga. Watu wengi wapo kwenye huo mtandao ambayo inatangaza utamaduni ambao sio wa kwetu. Lazima sisi kama Wakristo tupaze sauti kuiambia serikali, funga mtandao wa kipumbavu ule. Hatuwezi kuwa na jamii inayoharibiwa kimaadili na mitandao ya Ulaya. Kama wao wanaona usagaji na ufilaji ndiyo maisha yao, waendelee, lakini kanisa hapana. Tanzania hapana. Tanzania bila ushoga inawezekana. Tanzania bila Sodoma inawezekana. Nasema amina kwa jina la Yesu. Kwa ni lazima Wakristo tupaze sauti. Hatuwezi kuwa na viongozi wanaofumbia macho wakati watoto wetu wanalawitiwa. Umeona juzi mkuu wa mkoa wa Tabora anakamata vitabu na matakataka yamefika mpaka Tabora. Yamepitaje bandarini? Kuna vyombo hapa bandarini hapa. Mnawezaje mbona mnakagua vitu vingine hamkagui vitabu vya ushoga? Kuna shida katika nchi hii. Hii mizigo inafikaje Kaliua? Sijui nani foundation kule. Nimeona wanavikamata juzi kwenye mtandao. Wangapi wameona? Mkuu wa mkoa yule, Mungu ambariki. Anayekataa ushoga apige makofi ya shangwe na vigelegele. Kwa wewe ni kijana wa kiume, onyesha wanaume wako, sio kushikwa shikwa na wajinga. Juzi hapa nimeletewa mwanafunzi mmoja chuo kikuu, ameolewa, mtoto wa kiume. Leo tuna watu mpaka wanasimama kwenye mimbari, lakini ni washenzi kweli kweli. Kwa hiyo sisi tunakataa. Tanzania bila ushoga inawezekana, inawezekana, inawezekana. Bila usagaji inawezekana. Mwanaume ataendelea kuwa mwanaume na mwanamke awe mwanamke. Kwa tunaomba serikali, ule mtandao wa Twitter ule, kura pini mwanangu. Sema amina kabisa. Wangapi anasema ufungiwe? Inua mikono. Hakuna hasara sisi hapa. Kwani bila mtandao sisi hatuishi? Tunaishi. Kama Tabora kijijini kule mambo yamefika hapa, hapa mjini vipi? Madanguru ya kila namna yapo yamezagaa, watu wanafanya vitu vya ovyo. Bwana anasema kwa habari ya Sodoma na Gomora, tumesoma ruka hiyo. Ili nimeliingiza ili na wewe uelewe kwamba kuna shida nchi hii. Bwana asifiwe. Fungilia mbali takataka za wazungu. Mama, baba, ongea na watoto wako. Mkiendelea na mafumbo, hujui mtoto anakwenda na nani, anacheza na nani. Tutaambulia mabua wanangu. Kwenye community, kwenye mashule, kwenye maeneo yetu, huu ushenzi upo. Ni roho imemwagwa, inataka kuhalalishwa kama fashion. Hapana. Nasema hapana. Nasema hapana. Na kusisitizia hapana. Ongea na watoto wako.